Jamani, mmesikia eh? Kijana mwenzetu Boss Kalewa, tajiri kabisa, kijana mnyenyekevu, lakini kijana ambaye anawekeza, anafata kauli mbiu ya Chama cha Mapinduzi, tufanye kazi. Maana yake anasifu uwekezaji na anasifu kujipanga na anasifu kufanya kazi. Boss Kalewa, kwanza nishukuru kuwa balozi wa Boss Kalewa. Maduka yako yote nimeambiwa, maana nilikuwa nakuchunguza wakati mwanzo unanipigia simu, nilikuwa nachunguza unamiliki maduka mangapi, nimeona maduka mengi. We mtu ndugu yangu, na nikutajia hela kidogo hujastuka kidogo, nikasema sasa mtu, ila nikaa na wasiwasi sasa, maana ukishakuja mjini tajiri kama hivi upo na Mwijaku, wengine nao watajitokeza sasa, ila nitaomba tu baadhi ya watu pia uwasaidie sasa, kwa sababu raha ya ukishakuwa karibu na tajiri unamsogeza vijana. Kuna vijana wanahangaika na kodi. Ndugu yangu kidogo alirudi Mwanza hana kodi hapa. Naomba kwa heshima yako kupitia Boss Kalewa Mall Shop, kupitia maduka haya ya Kalewa, Boss Kalewa Shop, namwombea kazi Baba Levo hapa aje apate kazi, umpe kazi alipe kodi, na cha kwanza mpangie gorofa miezi 6, akae hapa kazi yake, sisi tukija wateja na tubadilisha badilisha nguo, ndio fursa kuombea, na sivyo eh? Kama rafiki yangu namuombea chance kwako, kwa sababu atakupata saa ngapi? Mimi mwenyewe tumevutana mpaka nimekupata, atakupata saa ngapi? Kwa hiyo kupatikana mtu kama wewe young billionaire tajiri Boss Kalewa ni faraja sana kwetu. Mimi nikushukuru kwanza kwa kuona bwana Mwijaku anaweza akatumia akawa balozi wa maduka yako yote ya Boss Kalewa. Na leo kuanzia leo naomba utamke hapa, Boss Mwijaku atakapoingia duka lolote la Boss Kalewa wasinisumbue. Wasinisumbue kabisa. Ni sasa nikifika waniletee kikapu. Maana nasema kwa Boss Kalewa huwezi kukwepa kitu, huwezi kuacha kitu. Ila zuri zaidi jamani, bei za Boss Kalewa, bei zake ni elekezi, zinamweza kumshika Mtanzania yoyote. Ukiingia na shilingi 15,000 lazima utaondoka na bidhaa. Ana maduka Tabata, ana maduka Ubungo, hapa tupo. Hii yote ni kuwasogezea karibu wa Tanzania bidhaa zake za madukani. Kwa hiyo niwaombe jamani, shime shime, mnataka kufanya shopping usiku, tupo mpaka saa ngapi?
Mpaka saa 6.
Mpaka saa 6. Kwa hiyo maduka yetu yanafunguliwa saa 2 asubuhi mpaka saa 6 usiku. Kwa wale wenzangu na mimi ambao tunakwepa foleni, huu ndio wakati wa kuingia kwenye maduka yote. Watu wanaenda Tabata, wanaingia Tabata round about pale barabarani utaliona Boss Kalewa. Wanaokuja huku Ubungo barabarani hapa, kabla hujalia, ukiwa unatokea huku, kabla hujalianza daraja. Ila ukilimaliza, wanaotokea Mwenge, ukilimaliza daraja tu, upande wako huu wa kulia unaliona kabisa Boss Kalewa, duka kubwa kabisa.
Kuna Mabibo mwisho,
Duka lingine liko Mabibo mwisho, unaona hapo Mabibo mwisho.
Kigogo kati.
Mabibo mwisho sikuenda, inabidi niende leo.
Sawa.
Kigogo kati inabidi niende leo. Wapigie simu waniandalie makapu.
Sawa.
Uzuri wa Boss Kalewa, vitu vyake ni OG, bei rahisi. Mimi nikushukuru na kwanza nishukuru nilivyokutajia zile hela zangu hukurudi nyuma, na huu ndio ungwana. Maana sio mtu anakuja kapambana pambana kapata hela yake ya msimu huko anakuja kutulalia lalia. Uzuri wa mkataba wa Boss Kalewa sio mdogo. Nimemtajia bei yangu, hakurudi nyuma kwanza kusumbua na kajipanga mzigo mezani na hapa na usaini. Jamani, tuje tusapoti vya nyumbani, tuje tuwasapoti wazalendo wenzetu. Kijana kajipambana mpaka kijana kama hivi. Najua, naomba pia niweke angalizo mheshimiwa, kwa sababu sasa hivi uko vizuri tayari, watoto wa kike wataanza kuona DM zitakuwa nyingi. Mjue mkiandika DM anasoma personal assistant wake. Yeye labda umpigie simu direct ndio atapokea, ataongea. Lakini watoto wa kike njoni, kama unataka kununua bidhaa kwa ajili ya rafiki yako, bidhaa kwa ajili ya shoga yako, bidhaa kwa ajili ya boyfriend wako, basi unapita hapa kwa Boss Kalewa shop, unachukua mzigo wako unaondoka. Lakini Kigogo mwisho yupo, Tabata yupo, Ubungo hapa kama hivi ndio tulipo leo, tunafungua duka kubwa, hili ni mall. Kwa hiyo mimi niwakaribishe sana, na mimi ni balozi rasmi wa Boss Kalewa shop. Kokote utakaponiona basi jua unatembea, natembea na duka la Boss Kalewa katika kichwani mwangu. Na mkataba wangu, watu wengine wanasema Mwijaku umeitwa tu hapo. Mkataba huu hapa, naomba mje muangalie, maana watu mnaweza mkakaa huko mtaani, mmekaa mmejikusanya mkajua mimi sinaga ufea. Ngoja nionyesheni kwenye figa kidogo. Maana msije mkaona oh bwana Mwijaku mwaka mzima. Naomba mzumu. Mwaka mzima. Naomba mzumu vizuri, mwaka mzima. Mmeona ngapi hiyo? Sogea karibu mzumu, usiogope, mimi nimekuruhusu. Mwaka mzima mzigo huo. Hii hela iliyoandikwa hapa milioni 50 sio tu milioni 50 hewa. Nafanya shopping mpaka nakauka. Nafanya shopping mpaka nakauka. Ndio kwanza nikushukuru kabla sijasaini. Simama Boss Kalewa. Simama Boss Kalewa. Naomba na picha kabisa Boss Kalewa. Boss Kalewa nikushukuru sana, mzigo huu nimeupata jamani. Na saini na hapa na usaini kabisa Boss Kalewa.
Kwa hiyo mnaponiona mimi jua mmeongea na balozi halali na saini jamani, mabibi na mabwana. Bwana hapa sio ni masaini, manake baadaye watakuja kusema oh, mwana Mwijaku na nini. Mzigo huu hapa jamani, huu mzigo uthibitisho kuwa sasa hivi mimi ni balozi rasmi. Tupate picha pamoja, balozi rasmi wa Boss Kalewa Shop. Mimi kwanza niwaambie nina mikataba na mwisho wa mwaka huu nitakuja na kitu kizito sana. Hilo la kwanza. Nafikiri hapa katikati mmedanganywa ili kuwaonyesha kama mikataba ninayosaini ni mizito. Mwisho wa mwaka huu Boss Kalewa nataka niwapige watu na kitu kizito sana. Watu wameona magari used, mimi nataka kwenda kununua. Kuna gari nalinunua OG 0 kilomita. Mwezi wa 12 litaingia hapa.